Sijanuna. Mimi ninunie nini?
Sasa kuja kunishusha huku mimi ningebilingika je? Ningeumia.
Wewe si umeniita jamaa? Au? Si umeniita mimi? Nimesimama. Ah, kuna shida gani? Eh? Ah, nikitembea napo kuna matatizo. Nimesimama napo kuna matatizo. Ah, wewe ulitaka mimi nifanyaje sasa? Ukiniita mimi nipae au? Mimi nimesimama hapa. Wewe umeniita. Nimesimama. Sasa shida iko wapi? Unataka lawama tu, vitu vingine unataka lawama tu. Wewe umemuita mtu kaitikia wito, amekaa na kusikiliza. Wewe cha kuongea unasema ukibilingita, ukibilingita vipi? Mimi nakusikiliza.
Sasa
Nini?
sasa mbona unaniliu? Haukai vizuri unakuwa umenuna. Naangalia vizuri.
Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi sijanuna. Mimi ndo nilivyo. Alafu kuna siku mtu unaamua tu badilishe attitude. Kwani kila siku lazima mtu uchekecheke bwana? Kwa maisha gani mimi nianze kukaa na cheka cheka ovyo? Chekea chekea utachekea majini bure. Sometimes mtu inabidi unune. Maisha yenyewe ajue kabisa we mtu upo serious. Sasa unakaa unacheka cheka na cheka cheka nini? Ah, kwa mfano mimi hapa nacheka na cheka cheka nini? Alafu wewe mwanamke wewe ujue wewe unaishi kuna kitu kimoja ukielewi. Mimi nakwambia kuna kitu ukielewi. Umeona bwana, ambacho mimi mwenyewe nimepiga windo akili yangu naona kabisa mbona wanaume wenzangu hichi kitu wao wanacho, mimi kwa nini nikose? Hmm? Ah, na kama nini wanasemaga lise mwalo lipo. Kama alipo linakuja. Haya, hilo lisemwalo sijui kwangu mimi mbona halipo na litakuja lini? Yaani kuna vitu piga windo akili yako havikai. Ah, we ni mtoto wa kike, mimi ni mtoto wa kiume, sawa au vipi? We ni mpenzi wangu, mimi ni mpenzi wako. Why?
Wai nini sasa?
Hmm? Wewe kumbe wewe mpaka sasa hivi mimi hujanisoma kitu ambacho
Mimi hata sikuelewi unachokiongea.
eh. Basi mimi niendelee kwenda na safari eh?
Sasa unaenda wapi? Unaenda wapi?
Ah, kwa sababu mimi kitu nachotaka kuongea kumbe wewe mwenzangu unisikilize. Kwa hiyo unanisikiliza au mimi naongea mwenyewe?
Amna. Je, nisikilize kwanza.
Unanisikiliza? Ah, kitu ambacho nilitaka kukuambia hivi. Umeona? Mimi na wewe sasa hivi tuna kama mwaka. Sawa?
Aha.
Tupo kwenye mahusiano haya.
Mhm.
Ndio umenisoma?
Mhm.
Mhm. Sasa na wahenga hawa walisema kwenye mafanikio ya mwanaume mwanamke yupo nyuma. Umenielewa? Mimi mpaka sasa hivi sijafanikiwa chochote, na wewe upo tu nyuma yangu unatembea na mimi. Ona tumetoka huko tunatembea tu, wewe upo nyuma tu, cha maana hakuna. Umeona bwana? Sasa mafanikio gani hayo ambayo mwanaume yupo mwanamke yupo nyuma eh? Ambako mimi sifanikiwi. Mimi mpaka leo nina shida kibao, shida kibao, wewe mwenyewe unaelewa eh?
Sasa
Sio hasa, lazima tupige windo akili, tujue kabisa tunafanya vipi ili janga tuliokoe, kwa sababu haiwezekani kumbe wewe mtoto wa kike unakaa tu na unajua kabisa kwenye mafanikio ya mwanaume au vipi, mwanamke yupo nyuma. Wewe kwa nini upo nyuma yangu na mimi sifanikiwi? Hiyo inakuwaje? Hmm? Lazima ujichekeche, ujue kabisa mpenzi wako mimi nafanikiwa vipi. Umeona bwana, mimi sina kazi, sina chochote. Umeona bwana, kama kweli sisi tunafanikiwa na mwanamke yupo, kwa nini mimi sifanikiwi? Mtoto wa kiume mimi eh? Inamaanisha wewe kuna vitu unanibania mimi. Kwa nini unibanie mimi eh? Kuna vitu wewe unavificha ficha eh? Ah, mimi sijapenda kwa kweli.
una maana gani kuniambia hivyo? Hmm?
Ah, ah. So nina maana gani? Wewe ndio inabidi
Au wewe unataka nini? Mimi ingia kwenye point.
ha?
Unataka nini kwa nini?
Ah, sasa hapo sichoelewa nini? Kwenye mafanikio ya mwanaume mwanamke yupo nyuma.
Sasa
Mimi na wewe tuna mwaka sasa hivi una kazi ya kunifuata tu kimbele mbele, wapi wapi wapi, upo nyuma yangu tu. Kama hapa sasa hivi umetokea nyuma hapa, umekuja hapa na kuambia vitu ambavyo wewe mwenyewe unajifanya uelewi. Mimi nafanikiwa lini endapo wewe upo?
kufanikiwa lini ni juhudi zako baba.
Juhudi zangu zipi?
Ni juhudi zako.
Ah, kwa kumbe wewe unashindwa hata kwenda kumtafuta Kalumanzila au mganga yoyote wa kunifanya mimi maisha yangu yaende poa, au kunitafutia ajira au kunifanyia kitu chochote.
Mimi nikafanikiwa. Sasa kuna haja gani ya mimi kuwa na mwanamke kama ndo hivyo mimi sina mafanikio wakati we upo? He? Ni kesi.
Yaani mimi tena nitoke nianze kutafuta mganga wa kukufanikisha wewe? Ushawahi kufanya kazi kushindwa kufanikiwa? Eh?
Kazi yenyewe inaipata wapi?
Tafuta kazi ufanye. Usione eti wanaume wote wanaofanikiwa wanaenda kwa waganga, wanajiunga sina mafrimason, sina manini, ndugu yangu uongo. Wewe ukiendelea kukaa tunafuatana nyuma, sisi tunafuatana nyuma, utafuta waganga, utachina hapo mchana kweupe, wenzio watafanikiwa.
Ah, hiyo kazi mimi naipata wapi?
Kina unaipata wapi wewe si mwanaume?
Wewe si ndo nitafutie?
Yaani tena mimi naweza kukutafutia wewe kazi. Mimi mwenyewe sina kazi, ni mwaka wa pili. Alafu nataka mimi niweze kutafutia wewe kazi. Mimi natolea wapi hiyo kazi? Mimi ni kiongozi serikalini au mimi na watu wa serikalini?
Eh.
Baba vipi wewe? Yaani mimi nikajua Mungu wangu.
Wao wanavyosema mafanikio ya mwanaume, mwanamke yupo nyuma.
Mwanaume anaanza
We kazi yako nini ukiwepo na mimi? Kazi yako nini kama sio kufanya mimi nifanikiwe?
nisikilize nikwambie.
Eh.
Umeshawahi hivi?
Nini?
Ulishawahi kutafuta pesa ukasema hii hela hii hapa mke wangu, sawa, tufanye biashara fulani?
Eh?
Ushawahi kuniambia hivyo? Hapana. Kwa hiyo ina maana unategemea mafanikio yatakuja tu, yaani Mungu atakwambia tu, je, chukua nyumba hiyo.
Ah, we unashindwa kutafuta pesa ukaniambia mume wangu hii hapa tufanye biashara. Kama sio ndo kumfanya mwanaume aendelee huko. Wewe unashindwa kunipa mimi hela. Ah, mwanaume anafanikiwaje kama walivyosema anafanikiwaje kama wewe mimi unipi hela?
Mungu wangu, nijua na mwanaume kumbe sina mwanaume.
Umeona sasa?
Yaani mimi ndo nikatafuta hela. Mimi hela napatia wapi je? Unataka nikadange nipate hela?
Ah, sasa kwenye mafanikio yangu mwanamke si yupo, wewe si ndo mwanamke wangu.
Nikuletee?
Sasa mimi nafanikiwa vipi bila wewe kunipa hela?
Nisikilize.
Eh.
Labda utakuwa huo msemo umeuelewa vibaya.
Aha.
Tafuta kazi. Ukipata kazi, fungua biashara.
Eh.
Ukifungua ile biashara, wewe hautakuwepo kwenye ile biashara. Utakuwepo kazini kwako. Ukiwepo pale, ukiwa kazini, yule mwanamke wako wewe ndo anayeongoza ile biashara kwako wewe, ndo ambaye inaitwa mafanikio. Mbele ya mwanaume nyuma kuna nini?
Wewe unaongea ujinga tu. Kwa hiyo unashindwa kuwa na biashara, mimi nikakaa pale nikafanikiwa vizuri mpaka useme mimi nitafute. Wewe kutafuta uwezi hapo.
Kweli mwanaume si Mungu wangu.
Sasa sikiliza, mimi bwana, kile chumba chenyewe naona unanibana tu pale, tunabanana tu. Wewe kama vipi ungeama tu pale. Mimi nijijue kabisa niko mwenyewe.
Wewe nisikilize nikwambie. Yaani tena nitakutia ngumi wewe.
Unaletea ubabe.
Wewe usitaki kunivuruga, nishavuruga akili yangu na usitaki kunivuruga. Sijui unanielewa? Tumekaa kwenye mahusiano miaka mingapi? Huu ni mwaka mmoja, alafu kwa tunarudije?
Mwaka mmoja. Sasa mimi sifanikiwi, wewe mwanamke upo tu.
Narudije kwetu?
Maana yake nini? Eh?
Nisikilize nikwambie baba. Nisikilize kwa makini. Wewe nisikilize nikwambie je, siondoki na ndio naenda kuchukua na vitu vyetu vingine kwetu naleta pale.
Ah ah. Nini?
Usinichanganye akili. Katafute kazi huko. Hey.
Ah, unaniletea ubabe huko.
Nakwambia ni tena ukicheza na kunyuka kofi sasa hivi.
Ah, twende nyumbani. Twende nyumbani.
Nenda wewe, mimi siendi.
Naenda kukupigia ndani.
Nanipiga ndani mimi unaniweza wewe?
Wewe mwanamke upo nyuma, mimi sifanikiwi.